Mimi nataka shemeji anayetaka kumchukua mdogo wangu anajua kupigana. Kwa hiyo nataka fighting na wewe.
Jamani.
Mimi bwana, kupigia simu nilitaka nijue kama upo. Na shida kubwa ilonileta imenanitatiza sana tena sana kwa sababu ya kitu kimoja. Na mimi lazima nikwambie kwa sababu ni rafiki yangu. Nikwambie kwamba mdogo wangu bwana, juzi mimi nimemfumania. Katika kumfumania bwana, nimemkuta na mshikaji mmoja. Tena huyo mshikaji mwenyewe ubaya zaidi. Mshikaji mwenyewe kaletwa hadi nyumbani, yani yupo nyumbani nimekuta
Kwenu kabisa.
nyumbani kabisa.
Mbona kama ni madharau tena haya?
Tena alikuwa kamshikilia mkono, amemshika mkono, yani kama inaonekana wanapendana sana. Make nilipomkuta yule jamaa nilimwambia kwamba mtu yote anataka kumchukua mdogo wangu anajua kupigana. Lakini sasa mimi na yule jamaa tukaingia katika fighting. Yule jamaa kanipiga tena, kanipiga vibaya, anang'ata anang'ata kama mbwa. Sasa unacheka nini?
Rafiki yangu leo unachekesha kweli.
Ona mazuri.
Sasa ikawaje eh?
Ona mazuri.
Hamna, ila nakupa pole sana.
Sasa ndo ushauri. Nipe ushauri.
Hebu jieleze kwanza alafu na mimi nitakupa ushauri.
Baadaye yule jamaa kakimbia, mdogo wangu naye kakimbia, kazunguka nyuma ya nyumba, kaingia ndani, kaenda kujificha.
Yaani wewe ulipigwa mbele ya dadako?
Mbele ya dadangu nimepigwa. Tena
Yaani mbele ya dadako unapigwa? Mimi singekubali kabisa ndugu yangu.
sasa ungefanyeje?
Aisee.
Jamaa anapiga, tena anapiga vibaya, anapiga. Yaani mpaka amenipiga mpaka utumbo, yani mbavu changa mpaka yani nataka icheue damu. Ila sasa nimekuja hapa ili uweze ukanipe ushauri. Na ushauri wako nahisi utakuwa ni mzuri.
Sasa rafiki yangu, nipe ushauri gani?
Tujue jinsi ya kufanya, tunafanyeje? Maana huyu jamaa apigwe na mtu mmoja wala watu wawili.
Hivi namba zako umechukua?
Namba zake mimi ninazo. Na nashindwa kumpigia simu hivyo unavyoniona hapa. Nashindwa kupigia. Kwa sababu hata nikimpigia, hata nikimwambia aje. Kinachobaki mimi nitakimbia.
Cha kufanya hivi, hebu tumpigie simu. Tumpange.
Tumpigie simu.
Alafu
Alafu tunafanyeje?
tumrubuni aje hapo tumuone.
Alafu tukishamaliza kumuona tunafanyeje? Wewe unataka kukaribisha ajali hapo au unaona una hamu ya kung'atwa?
Na mimi nataka ning'atwe.
Hapana. Mimi mwenyewe najua ukibonda. Yule jamaa anaonekana alinipiga bahati mbaya kwa sababu siku nilikuwa nishatumia vitu vyangu.
Babu, na utabondaje babu?
Vitu nishakunywa vitu, nimekula pombe utafikiri nilikuwa nabugia pilipili kwenye maji. Jamaa akapata nafasi, kashajichukulia kiki. Sasa mimi nachotaka tumpigie aje. Alafu nije nikuonyeshe. Na wewe si upo? Na wewe tunaingia hapa tunamchangia. Tukimchangia yule atoki. Hata kwa jiwe unashindwa kupiga hata jiwe. Wewe huwezi ukashindwa kupiga jiwe.
Cha kufanya hivi, mawasiliano yake unao?
Yaani akigeuka tu, ye fighting. Unachukua kijiwe. Nda.
Nimekuelewa babu. Cha kufanya, hebu nipe namba zake.
Namba yake tu.
Yeah.
Sawa?
Halo.
Mambo vipi?
Vipi basi?
Safi, niambie.
Kwema?
Kwema, sijajua naongea na nani ndugu yangu, maana naona namba mpya.
Mimi kuna jamaa hapa hapa, unamjua yule mshikaji mmoja ambaye ulikuwa uko na mdogo wake?
Ndiyo namjua. Kwani anasemaje?
Kaleta malalamiko hapa, ila mimi nataka haya masuala yaishe bana.
Kwani wewe ni nani kuingilia maswala ambaye yakuhusu? Anataka nini?
Sasa nataka niwapatanishe sasa. Uko wapi?
Mimi nipo kijiweni, jamaa yuko wapi?
Jamaa mwenyewe niko naye hapa bana, ila sisi ni wanaume tunaweza tukayamaliza tu.
Aha. Kwa hiyo yeye yuko wapi hapa?
Njoo hapa, niko naye hapa.
Aha, basi kama yuko nyumbani nakuja sasa hivi. Poa.
Oya.
Anasemaje? Anakuja. Sasa hapa tujipange. Hii vita ndio imeanza hivyo.
Lakini ndugu yangu bana, mimi sijui kupigana.
Ah. Jamaa keshakuja. Hapa mchongo umeenda vizuri mwanangu. Mwacha. Mimi naweza. Kwani mimi nimekwambia?
Au pombe imeshakata?
Pombe shakata.
Ah?
Odi.
Karibu.
Niambie nimeshakuja. Shida nini kwani?
Shida kama unavyoona hapa. Huyu bwana ameleta matatizo yake hapa. Na hayo matatizo ni wewe umesababisha, si umempiga mbele ya dadake. Na nyumbani, mbaya zaidi umemfuata nyumbani. Umempigia nyumbani.
Sasa huyu si shemeji huyu. Eh? Mimi shemeji kama umeniita tuje tuyasuluhishe, okay. Eh. Mimi sina noma na shemeji.
Kumbe mnajuana bana.
Ah, mimi wewe tunajuana sana.
Ah, mimi sijuani na wewe. Mimi siwezi nikajuana na wewe.
Kwa sasa unatakaje hapo? Kwa hiyo ndio umeniita tuingie tena kwenye
Nataka nirudie pambano. Nirudie tena upya.
Kwa hiyo
Unajiweza lakini ulipigwa.
Nilikuwa nimekunywa.
Hmm?
Nilikuwa nimekunywa.
Kwa hiyo unaweza ndugu yangu.
Ah, naweza.
Haya.
Nilikuwa nimekunywa. Kama ipo tayari, ulingo upo tayari.
Huyo hapo. Hamna, nataka hili swala liishie tu hapa hapa.
Sisi ni kuplay tu.
Mimi sitaki manunguniko.
Hapana, hapana. Rafiki yangu nikwambie.
Eh? Na kama akikupiga uko razi.
Hapo anamchukua dadangu.
Ya.
Niko tayari akinipiga na nitamuita shemeji.
Na unamuita shemeji.
Kwa hiyo unataka kusema tuingie tena ulingoni tuchapane shemeji wakati mambo tumeshamaliza, nimeshakuzidi mimi. Tena kwenye
Nataka nirudie pambano, nirudie tena upya.
unajua mimi sielewi yani. Brother. Kwa hiyo unataka kusema leo tugombana kwa umesema kwamba nakupigia simu kuja tuyamalize. Vipi sasa? Okay, onyesha uwanja ulipo tuingie.
Ulingo upo ule pale.
Okay, haina shida. Tuingie. Maana siku ile uliona kama vile tumetaniana, ukaoniona boya. Nikaondoka, nikakuacha hivyo hivyo. Sasa okay, haina shida. Lakini usije ukanilaumu baadaye. Mimi naogopa kesi. Mimi nampenda dadako kwa usalama, tungekaa chini tukaelewana, lakini inaonekana wewe mbavu unajiweza kila kitu. Kwa hiyo nakuomba, kitokea cha kutokea, tusilaumiane. Tuingie.
Ese ndugu yangu. Pambana. Brother, sikiliza kitu. Ngoja mimi nianze naye kwanza.
Basi poa. Tangulia.
Kwa hiyo huyu ndio umemtanguliza hapa, nianze naye.
Anza na huyo kwanza. Huyo ni mwanafunzi wangu.
Unajiweza?
Yes.
Sikiliza. Dogo, umekuja umejiandaa?
Wewe anajiweza mwanafunzi wangu.
Aha.
Ah, yuko vizuri.
Okay. Sio unaingilia tu mambo ya watu wengine.
Ukimshinda yeye, naingia mimi chuma chakavu hapa.
Okay. Tuingie.